Jina langu ni Halima Lutavi, ni kaimu mkurugenzi udhibiti usafiri wa ardhini tokea LATRA. Ninazungumzia scenario ya gari namba AAM 297 CA zenye namba za usajili za Msumbiji, likiwa linafanya kazi ya kusafirisha abiria katika nchi yetu Tanzania kwa ruti ya Dar es Salaam kuelekea maeneo mbalimbali ya Msumbiji. Kimsingi gari hili kwa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini halikuwahi kuwa na leseni yetu, lakini katika hili lilotokea kwenye gari husika, na sisi tuna nafasi ya kudili na msafirishaji huyu. Tutamuita ofisini na ataweza kupata adhabu kulingana na kanuni na sheria zetu zinavyosema. Sasa hivi tutasimamisha magari yake yote. Inaonekana ana magari sio hili tu, ana gari kama 12 hivi ambazo hazina pia leseni, zina loiter around. Kwa gari mbili ambazo anazo zina leseni, nazo tumesitisha huduma kwa sasa. Kitakachotokea ni kwamba tutamhitaji naye afike ofisini kwa ajili ya mahojiano kwa upande wetu kama mamlaka, na sheria itachukua mkondo wake pia kwa upande wetu. Nasi pia kama LATRA tunatoa wito kwa wamiliki wa magari haya ya abiria, hasa yale yanayokwenda nje ya nchi, waache kufanya kubadilisha miundo ya magari yale na kufanya hivyo wanavyofanya, kwani hasara inakuwa kubwa sio kwa yeye msafirishaji tu, kwa taifa kwa ujumla. Kwani vitu kama haya madawa ya kulevya hayamuathiri msafirishaji kama msafirishaji, lakini anapoingia sokoni na kucirculate kwenye eneo letu la nchi, manake vijana wetu ndio wanaoathirika pakubwa. Na sisi tuko bega kwa bega na mamlaka ya udhibiti madawa ya kulevya, jeshi la polisi, sambamba na mamlaka zingine katika kushirikiana kukomesha tabia hizi ovu zinazofanywa na wale wasafirishaji ambao hawana nia njema na nchi yetu.